Nitaomba mnisamehe kwa sababu mnaona mimi na madhabahu tunataka kulingana. Kwa hiyo mara nyingi mtaona natembea tembea kidogo. Ehe, hiyo ndio kidogo. Vinginevyo nitaonekana masikio kama tembo. Si sawa mzee? Inaonekana masikio kama tembo. Unaona watu wanacheka kumbe ni masikio. Mama Feli naona anaanza kupokea upako. Jamani, Bwana asifiwe sana. Naomba ufungue Biblia yako. Nina dakika 45, 55. Maana nimeambiwa saa 7 kamili niwe nimemaliza. Sasa naomba tuangalie maneno ya Mungu. Ninatamani leo tujifunze neno linalosema nguvu ya kusudi la Mungu katika maisha yako. Hebu naomba tuseme wote, nguvu ya kusudi la Mungu katika maisha yangu. 1, 2, 3. Kuna wengine naona kama wanategea. Nasema hivi, tunaenda kujifunza neno la Mungu lisemalo nguvu ya kusudi la Mungu katika maisha yangu. 1, 2, 3. Amen. Mojawapo ya vitu ambavyo viko vinawatesa watoto wa Mungu, naomba hawa, unajua kuna watu wa Mungu na watoto wa Mungu. Sasa naomba nizungumze kwa habari ya watoto wa Mungu, jinsi ambavyo watoto hawa wa Mungu katika maisha yao wako wanasumbuka sana, na sababu kubwa inayosababisha watoto wa Mungu wa Kristo walioko kwenye nyumba za ibada wateseke sana, wasumbuke sana, ni kwa sababu ya kutokuijua nguvu ya kusudi la Mungu kwenye maisha yao. Na hakuna hatari kubwa kwenye maisha ya Kristo kama kuishi bila kujua kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba niseme wewe uliyepata neema ya kuwepo hapa au unayenisikia siku ya leo, kitu hiki ambacho naenda kukufundisha ukikiruhusu kukifahamu vizuri, ukakitendea kazi kwenye maisha yako, hutakuwa Mkristo wa kawaida. Mojawapo wa vitu ambavyo shetani na kuzimu huwa wanavifanya kwa watoto wa Mungu ni kuwafanya kutokulijua kusudi la Mungu kwenye maisha yao. Na ngoja nikwambie, tunaishi kwa sababu ya kusudi la Mungu. Kwa sababu hujazaliwa, hujawepo duniani kwa bahati mbaya. Jamani, Bwana asifiwe. Tufungue Biblia zetu. Bwana asifiwe. Kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri sura ile ya Mhubiri sura ile ya 3. Mhubiri. Nadhani aliyepata, jamani, mmeze basi hata na mimi mate mama Ifeli mwenzangu. Mhubiri aliyepata mwenye maiki awe anasoma mwenzangu, na mimi nione najisikia raha. Mhubiri 3:1.
Mhubiri 3:1 inasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Amen.
Amen. Biblia inasema kuna kitabu cha Mhubiri. Hebu naomba unisikilize vizuri. Natamani usiwe Mkristo wa kawaida wa kuingia toka ingia toka. Mkristo aliyejaa lawama, manunguniko. Siku moja sijui hapa nilisema utaombewa mpaka utatoka kipara, kwa sababu tu haujui kusudi la Mungu kwa maisha yako. Leo tuna watumishi hovyo, tuna Wakristo hovyo, kwa sababu ya kuishi nje ya kusudi la Mungu kwenye maisha yao.
Ukijua hiki nakwambia hutakuwa Mkristo wa kawaida, hutayumbishwa tena. Biblia pia inasema, sikiliza, Mhubiri iliandikwa na mtu mwenye hekima. Wanatheolojia wanasema ni mwenye hekima, mtu wa pili kuwa na hekima duniani. Mtu wa kwanza kuwa na hekima duniani alikuwa ni Yesu. Lakini mtu wa pili Biblia inamthibitisha alikuwa ni Sulemani. Sasa Sulemani kwa hekima yake akazungumza hiki ambacho nataka kukwambia siku ya leo, kwamba Bwana amefanya kila kitu. Kwa nini? Ngoja hapa kuna Mhubiri kwanza. Anasema hivi kuna Mhubiri, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya nini? Yaani ukishajua hilo wewe una matatizo. Na kufundisha haya Roho Mtakatifu amenipitisha kwenye darasa hili la kulijua kusudi. Amen. Anasema kwenye Mhubiri 3 kwamba kwa kila jambo, daka hiyo pointi, sawa, na majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Twende Mithali 16 mstari wa 4. Anasema hivi, Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam, hata wabaya kwa siku ya ubaya. Jamani, Bwana asifiwe. Watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Kuna mambo mabaya unaweza ukayaona ni mambo mabaya, lakini kumbe Mungu ameruhusu hayo mabaya ya kupata kwa maisha yako, kwa sababu ndani ya hayo mabaya kuna kusudi ambalo Mungu amelibeba ndani yake. Ukishalijua hilo hutosumbuka. Unajua kwa nini ndoa nyingi zina migogoro? Unajua jamani, mimi ni mwalimu wa semina za ndoa. Si mnanifahamu jamani? Hivi mimi na mke wangu Agnes tuko tunaandika kitabu cha 4 ambacho sasa Agnes nimemwambia mama kukuruka mwenzangu. Kaandika kitabu kinachosema kwamba mambo ya kufanya mwanamke ndoa yake iwe bora. Nikamwambia kwa hichi nitakusaidia kwa sababu wewe mwenyewe ni bora mwenzangu. Si sawa? Kwa nini ndoa nyingi zina migogoro, askofu? Ni kwa sababu kwanza wanandoa wengi wanaingia kwenye ndoa hata hilo kusudi la kuolewa halijui. Hilo kusudi la kuoa halijui. Kwa nini usitoane meno ya barazani yakabaki ya chumbani? Kwa nini mwanamke aliolewa kwenye ndoa asiyejua kusudi? Kwa nini asiwe na mdomo kama Wasafi FM? Leo hata migogoro ndani ya makanisa. Leo hata swala la Wakristo kuhama toka kanisa moja kwenda lingine, wengi hawajui hata kuokoka kwamba ni kusudi la wewe kuokoka. Liko kusudi la wewe kukutoa huko uliko kuja kusali PCCT hapa Tegeta. Ukishalijua kusudi ya kwa nini Mungu amekuchagulia sehemu ya kuabudia mahali hapa, hutakuwa Mkristo wa kawaida. Kwa sababu usipojua kusudi la Mungu, shetani atakupa kusudi lake. Kuna aina tatu ya makusudi. Sasa hayo sitayachambua. Kuna kusudi la Mungu, kuna kusudi la mwanadamu, kuna kusudi la shetani. Naelewa vizuri? Kwa ukija hapa ukiwa kwenye ibada, wewe ulioko hapa na wewe unanisikia wewe, uko kwenye nyumba ya ibada, kama uko hapa ulipo hujui kwa nini Mungu amekupeleka hapa ulipo, shetani atakupa kazi ya kufanya. Utakuwa muongo kuliko watu wa Dar es Salaam yote. Kuna watu wakiingia makanisani, kanisa lilikuwa lina amani kabisa, Roho wa Mungu kabisa anamwagika kama kitabu kile cha Ezekieli kwamba kanipeleka kwenye ule mto, anasema nikaogelea kwenye huo mto. Maana viwango vya upako wa Roho Mtakatifu. Lakini mara baada ya mama fulani baba fulani kuhama kwenye hiyo kwaya, kwenye hilo kanisa, kuna migogoro ambayo haiishi. Kisa ni kwa sababu tumempokea mtu kwenye kwaya, kwenye kanisa, kwenye utumishi, kwenye uongozi bila kujua makusudi ya Mungu kwa mtu huyo. Jamani, Bwana asifiwe.
Hata sisi wachungaji, sisi maskofu, unaweza ukamchukua mtu ukampa uongozi, ukampa utumishi kwa sababu ana hela, kwa sababu ana elimu, ikawa sio kusudi la Mungu, atawatesa, atakutesa. Ndio maana Biblia imesema Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Mnanielewa vizuri watumishi wa Mungu? Nasema kwa jina la Yesu, kwenye huo mgogoro ulionao iko kusudi, kwenye huo ugonjwa ulionao iko kusudi. Maana ndivyo Biblia inasema Bwana amefanya mambo yote kwa kusudi, naam hata mabaya. Ngoja nikwambie kidogo. Hivi unajua kwa nini Lazaro kwenye kitabu cha Luka hatuoni mahali popote askofu alinungunika? Mtu ana madonda mwili mzima, lakini kama haitoshi anakula vyakula vianguka kwenye meza ya Bwana wake, lakini bado anasema wewe ni Mungu uliye hai, bado wewe ni Yehova, na bado anakufa, anaingia kwenye kifua cha Ibrahimu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu katika maisha yake Lazaro alijua kusudi, alijua ugonjwa huu ni kusudi la Mungu. Hakuhangaika, hakuhangaika na unabii, hakuhangaika na maji ya upako, hakuhangaika na chumvi ya upako, hakuhangaika kwa sababu alijua ugonjwa huu ni kwa kusudi la Mungu. Sema amen. Yohana 11 mstari wa 3. Baba Askofu, nimekwambia mimi ni mfupi mwenzangu, hii madhabahu yako wewe ni mrefu. Ndio maana ndugu yangu najaribu angalau watu kidogo wacheke waongeze siku za kuishi. Hapa na jihami, kuwepo hapa na jihami. Maana nikienda kule mwenzangu ni masikio tu. Si unajua si ni mbegu ya sidiko. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia hiki, ukielewa makusudi ya Mungu huwezi kuhangaika, huwezi kuwa Mkristo wa kawaida. Leo tuna watumishi, ngoja niseme hapa, leo tuna watumishi masikio kama sungura. Sasa ni kanisa limegubikwa. Jamani, niseme siseme? Leo kule kwetu Katavi kumetokea fashion. Yaani mchungaji ambaye hana pikipiki anaonekana kwamba yeye hana Mungu. Ambaye hana gari huyo manake hana Mungu. Ni mashindano. Swali linakuja, wewe kiongozi, wewe. Je, ni kusudi la Mungu mwaka 2023, mwaka 2024, mwaka 2025 Mungu akupe gari, akupe pikipiki? Usipolijua hilo, wewe askofu, wewe mchungaji, wewe mzee wa kanisa, utateseka sana. Utatunga sheria za Umedi na Uajemi. Usipotoa utajulikana wewe mshirika halali. Utatoa. Sasa vyote vya kazi gani? Kumbe unalazimisha, sio wakati wala sio kusudi. Lakini kama ni wakati, askofu, jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wakati wa gari, kama ni wakati wa pikipiki, sikiliza niseme, hamna vikao, hakuna machungu, gari litakuja, pikipiki itakuja, vitu vitakuja. Mungu amenifanyia surprise, ngoja nikwambie. Mimi pale kanisani kwa Samson alikuja akadondosha machozi. Nataka nikupe ushuhuda wa mambo mawili. Kwamba ukiishi bila kujua kusudi utateseka. Utahangaika. Bwana asifiwe. Nikaingia kwenye maombi, Roho Mtakatifu akaniambia, Samson, nataka ujenge. Nataka ujenge kanisa kubwa. Kama kweli Roho Mtakatifu ni kweli, akaniambia ni kweli, jenga. Nilipotoka Kenya, mzee wakati na nimetoka kule kwa Michael. Nikamwambia Mungu, hivi kweli kanisa kama hili na mimi kweli, mimi kabisa shehe wako. Naabudu kweli kwenye kanisa linaniuliza nitakuwa kesho au nisubiri kwenye upepo wa kimbunga cha mwakani? Akasema sasa hii ni kali. Mungu, hii ni kali. Nikapata kaufunuo. Jamani, nimesikia nimesema shehe. Shehe maana yake ni kiongozi, sawa? Mwenye kuheshimika kwenye jamii. Mara baadaye mtamuuliza mchungaji. Mchungaji, mbona Katavi alisema shehe? Ni kiongozi wa jamii. Na mimi naheshimika pale. Pale mimi naheshimika. Sijui madiwani, sijui watu gani wakipata matatizo, mchungaji Amon njoo, naenda. Lakini kanisa linanisomea hilo. Nikasema Mungu, wewe ndiwe Mungu.
Akasema ni mimi Mungu. Haleluya, haleluya. Tuko watu wawili kama macho, lakini tunataka kufungua mjengo kama huu. Tunashangaa wenyewe yule ya Musa kwamba nyamazeni, mtauona mkono wangu mwenzangu. Haitoshi, Mungu dakika hiyo hiyo kama Samsoni, hawa watu wanakimbizana mapikipiki na magari, ngoja nikuletee pikipiki mwenzangu, na kwenye vikao usina kwa mguu mpaka kiatu kinapinda kama mguu wa kuku. Nikaenda na mimi nikaona Mungu analetea pikipiki nzuri. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa nini niliruhusu kusudi la nani? Ndio maana nakwambia uko muhimu sana kusudi la Mungu kwenye maisha yako ulitambue. Ndani ya lile kusudi utafaidi sana. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa kusudi ni nini? Tunaposema neno kusudi, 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 kusudi ni nini? Kusudi inatafsiriwa kama mpango wa Mungu, mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Kwa hiyo ifike mahali Mkristo uishi unajua mpango wa Mungu kwako, unajua mpango wa Mungu, mapenzi ya Mungu kwako, kwa sababu ukijua mpango, makusudi ya Mungu kwako, huwezi ukasumbuka. Wengine watakuwa wanasumbuka mwenzangu, kwa sababu uliingia kwenye ndoa unaujua mpango wa Mungu. Wengi unasikia wanapigana makwezi usiku, kwa pengo wanakabaki mama Debora, wewe ndio unaenda kuwaamua. Mwenzangu, mlipeana nini na mume wako? Tunalijua kusudi mwenzangu, si sawa? Lakini umeona nyinyi mabinti ninyi unataka kuolewa na kijana mwenzangu ana gari, ana gorofa, wewe kwenu unalo? Ni kusudi la Mungu. Sasa unaolewa na mwenye gari na mwenye gorofa mwenzangu anakutoa meno ya mbele, unabaki kibogo. Binti miaka 22 una mapengu. Ndio tunakuuliza ulipataga ajali au uliyatoaga tu kwa fashion? Unabaki cheka vizuri tukuone. Kwa nini ulienda nje ya kusudi la nani? Jamani, wana wa Mungu, Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa kusudi ni mpango, ni mapenzi ya Mungu. Ukiyajua mapenzi ya Mungu, ukijua mpango wa Mungu, wewe unatembea kifua mbele. Amen. Haleluya, haleluya. Wengine watahangaika, wewe huwezi kuhangaika kwa sababu unajua kila ambacho Mungu amekikusudia juu ya maisha yako. Na nielewa watumishi wa Mungu. Hebu andika vitu hivi. Nenda kumaliza mwenzangu. Bwana asifiwe sana. Kimsingi unapozaliwa liko kusudi. Yaani ukijishaua tu kusudi. Vinginevyo utaishi kama takataka ya dunia. Unanielewa watumishi wa Mungu? Na ukishakuwa yale makusudi, kama una uhusiano na Mungu, yanaanza kuonekana kwako. Mnanielewa vizuri? Unaweza ukafunga na kuomba, Mungu, ulisema hatutakuwa mikia, tutakuwa vichwa. Uwe kichwa iweje sasa? Siku utakapogundua kwamba ni makusudi ya Mungu wewe tajiri uwasaidie masikini, ukigundua tu hilo, hutotafuta hela kwa nguvu, kwa sababu lile kusudi la kuwasaidia masikini ndio litaleta hela. Lakini mnanielewa vizuri? Yaani ile kusudi la kuwasaidia masikini ndio litatengeneza askofu connection ya michongo ya hela. Ndio tunasikia askofu ameenda Ulaya, ameenda Marekani, tunajua kwamba ana akili sana. Kumbe maskini wa Mungu haiwezekana ndio kama mimi hata darasa la 8 sikufika. Mnanielewa vizuri? Kumbe kinachokufanya ufike kule ni lile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako ambalo umelifahamu. Bwana asifiwe. Jamani, mnanielewa? Kwa sababu kanisa la leo, watu Kristo wa leo, mzee hawafanyi chochote bila hela. Kuja tu kuimba tapa na yeye anataka mshahara 800,000.
Kupiga tu kita chan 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 chan, nataka milioni 2. Sasa unaweza ukapewa milioni 2 ukapewa 800,000 mwenzangu, kama sio kusudi. Na kwa mtu ana masharti kama anataka kufa, maana yake sio kusudi la Mungu. Nanielewa vizuri? Ukiona mtu mchungaji askofu ana masharti ya utumishi kama anataka kukata roho, hiyo ujue sio kusudi, amelazimisha ili apate hela. Mna amani? Kwa sababu kama ni kusudi la Mungu, sikiliza, Yeremia anasema nitawezaje kutulia ikiwa Bwana amenipa agizo? Wewe ni nabii gani mpaka uombee watu wakupe hela? Maana sio kusudi la Mungu, umeforce. Ndio maana mpaka watu wakupe hela. Leo kuna makanisa ya Kipentekoste kabisa, niseme nisiseme? Eti hatuwezi kukusaidia kwa sababu kwenye dayari zetu, kwenye vitabu vyetu hatukuoni. Nani kakwambia wewe? Kwa kila mwenye kutoa hela ndio asaidiwe. Basi na shetani sio akitoa hela anasaidiwa. Jamani, nanielewa? Alafu naona kama hakuna amani. Unajua, mimi nimetoka Katavi huko. Sikiliza, usitake kufosi sana hela. Tamani kujua sana kusudi la Mungu. Maana kusudi la Mungu ukilijua, hizo hela hutazitafuta, hela zitakutafuta. Samson, unasikia vizuri? Usitafute kazi, tafuta mapenzi ya Mungu. Yale mapenzi ya Mungu ndio ataleta kazi. Na naona kama naongea vitu vigumu eh? Jamani, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kusudi lina nguvu sio ya kawaida. Ndio maana akasema mwanzo shetani atajaribu kuchezea wewe ili akunyofoe tu kusudi. Akishalinyofoa kusudi anakuacha unatembea. Lakini mwenye kujua kusudi huwaga anasimama imara. Sema amen. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa kila mtu anayezaliwa duniani ana kusudi. Na ndio maana Biblia inasema kitabu cha Yeremia sura ile ya kwanza mstari ule wa 9, wa 4 mpaka 10. Yeremia alipozaliwa akaambiwa, Yeremia sikiliza rafiki yangu, kabla hujazaliwa nalikuchagua. Yeremia akaanza baba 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 baba, akaambia sikiliza, mstari wa 10. Angalia nimekuweka. Ile neno angalia nimekuweka maana umezaliwa Yeremia kwa kusudi la kubomoa, kuharibu, kuteketeza, si kufanyaje, baadaye kujenga na nini na kupanda. Swali, wewe unanisikia, uko duniani kwa kusudi gani? Uko hapa PCCT kwa kusudi gani? Umbea? Yeah? Uko hapa kwa kusudi. Naomba tuangaliane vizuri mwenzangu. Uko hapa kwa kusudi gani? Kukosoa watu. Angalia suruali kavaa buga. Sasa kama amevaa buga, sikamshoneshe suti. Oh, ngozi imempauka, si ukanunue. Angalia ameoa mwanamke hawafanani. Sasa ya kama hawafanani na kuhusu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Huko siku na mchungaji ndio kabisa sasa. Wachungaji wengi sasa ni wazee wa michongo. Tunaingia kwa sababu tupate hela. Sasa hela kama hakuna, kuna mchungaji hicho alimtoa kama ngumi ya jambazi, anaangalia kwenye kitunga amepatikana shilingi ngapi. Sasa mimi wagama jamaa naambia kama umefungua kanisa kwa kuishi kwa sadaka, siku Mungu anaruhusu kabisa. Hawatoi. Utaona sheria za Umedi na Uajemi. Asiyetoa mbinguni haendi. Sikiliza, hatutakutambua kama ni mshirika halali. Kwani kuna mshirika halali na haramu? Kisa Frederick alinunuliwa gari. Na yeye ngoja nifungue nitanunuliwa gari. Mungu anakukomesha, ununuliwe gari, ngao utatembea mpaka na unapiga kwata kama mwanajeshi. Habari ya mjini ndio hii. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukizaliwa liko kusudi, mwambie mwenzako ukizaliwa liko kusudi.
Alafu ni kusudi gani? Lazima ifike mahali ulitambue. Kama umeingia kwenye ndoa lazima ujue kusudi. Kama umekuwa ofisini umeajiriwa, ifike mahali ujue kwa nini Mungu amekuajiri. Ama anajua kwamba ameingia kwenye ajira kwa sababu ya kusudi la Mungu. Hawezi kuwa na roho mbaya kama wewe. Ndio maana nakuangalia vizuri ili uokoke. Mungu hawezi kukupa hela kwa kusudi lake ukawa na roho mbaya hivyo. Yaani ndugu zako unashindwa kuwasaidia, kazi unawatambia tu. Hiyo sio mapenzi ya Mungu, sio mpango wa Mungu kwako. Lakini siku ya leo ukitaka ufanikiwe, hakikisha unalijua kusudi la kuumbwa kwako. Sema amen. Jamani, Bwana asifiwe. Hebu naomba nisikilize vizuri. Yako madhara makubwa ya kuishi nje ya kusudi la nani? La Mungu. Ukiishi nje ya kusudi la Mungu, nimesema mwanzo, utateseka sana. Utatumia akili sana, utatumia nguvu sana kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Lakini pia naomba nikwambie kitu kimoja. Mungu anapoliachilia kusudi lake kwako, Bwana asifiwe. Mungu anapoliachilia kusudi kwa sababu umezaliwa, lile kusudi ili pia uone linadhibitika kwenye maisha yako, huwa kuna vitu vya msingi ambavyo inatakiwa wewe uvipitie, uvifanye, ndipo utaona lile kusudi la Mungu kwenye maisha yako linatimizwa. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa mfano, Mungu amesema atakubariki. Kuna vitu vya msingi ambavyo natakiwa uvifahamu, kwa sababu tayari umeshajua ni makusudi ya Mungu afanye nini, anibariki au aniinue. Mungu ameshakwambia, Samson, nitakutumia sana kwa viwango visivyo vya kawaida. Watoto wengi wamesema, ni kweli Mungu, na sadaka kabisa ya kupanda. Unaambiwa panda sadaka ili kwamba yale makusudi ya Mungu yaweze kudhibitika. Sawa, utapanda mbegu na utawezekana ukajipanda. Lakini kama anayokuambia hutoyazingatia, hutayajua, kuna kipindi unaweza ukafa bila kuliona lile kusudi likitimia. Sasa ili uone linatimia lile kusudi ambalo Mungu amelifunua kwako, kwa sababu kuambiwa na Mungu kusudi na kulitumikia kusudi ni vitu viwili tofauti. Mnanielewa watumishi wa Mungu? Maana Biblia inasema kitabu cha Matendo ya Mitume 13:36 kwamba Daudi akishalitumikia kusudi la Bwana ndipo akalala akaona uharibifu. Kwa kuna watu wako duniani hawalitumikii kusudi la Mungu. Sasa ili ulitumikia kusudi la Mungu lidhibitike kwenye maisha yako, kuna mambo kadhaa ambayo naomba niyaweke kwako ya kusaidia kwa jina la Yesu. Jambo la kwanza, hakikisha upo au hakikisha Mungu anakupeleka mahali sahihi pa utimilizo wa hilo kusudi. Wewe dada unataka kuolewa, wewe kaka unataka kuoa, sio yoyote unatakiwa kuoa au muoane. Vinginevyo mnarudi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 6 kwamba wakajitwalia wowote wale wachagua wakazaa watu gani? Manefili. Na nielewa vizuri. Kwa hiyo usizae manefili kwenye ndoa, kwenye biashara yako, kwenye huduma yako, unanisikia? Ni muhimu sana ujue mahali ambapo Mungu anataka uwe mahali sahihi, akupeleke mahali sahihi. Maana mahali sahihi panakuwa pamebeba ile nguvu ya kutimiza lile kusudi. Na naelewa vizuri. Tunaona katika kitabu cha Mwanzo, Yusufu aliota ndoto, Mungu akamfunulia makusudi yake kwamba yeye ndugu zake watamuinamia. Lakini ili lile kusudi la Mungu litimizwe, baba askofu, tunaona Mungu alimpeleka wapi? Alimpeleka Misri. Yaani katikati ya watu ambao pale ambapo watu hawana tumaini, wewe anakupeleka tumaini, anakufanyia unakuwa na matumaini. Unanielewa vizuri?
Pale ambapo watu wanaona ni pagumu, Kiswahili cha Dar es Salaam, ambapo kwa haki ya kibinadamu watu hawatoboi, wewe kwa sababu ni kusudi la Mungu utatoboa kwa jina la Yesu. Maana ukwenda kwa tamaa, ukwenda kama unataka, bali ni Roho Mtakatifu amekupeleka. Unajua kwa nini leo ukengeufu uko mwingi ndani ya makanisa? Kwa sababu sisi wachungaji, askofu, tunakuja wote mjini. Sasa swali, Mungu ameniambia nije mjini. Sasa nikija mjini kwa sababu Mungu hajataka niwe mjini, hata kama alisema. Unajua kuna kuitwa na Mungu na kupewa maagizo na Mungu. Mnaelewa vizuri? Sio unaitwa tu baadaye masikio kama sungura unaanza kwacha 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 kwacha, wewe utakufa. Kwa hiyo uone kusudi la Mungu linatimizwa kwako, hakikisha unakuwa mahali panaitwa mahali gani? Sahihi. Jambo la pili litakalo kusaidia ile kile ambacho Mungu alisema, lile kusudi ambalo Mungu amelifunua kwako, uone linatimizwa. Jambo la pili, sio kila mtu awe rafiki yako. Mwambie Mungu, nahitaji unipe watu sahihi. Sema watu sahihi. Watu sahihi ambao hao watafanya lile kusudi ambalo Mungu amesema na wewe lifanye nini? Litimie. Kuna watu ndugu yangu ukishikamana nao vipawa na karama hivyo juu. Wengine mwenzangu ukishikamana nao biashara imekwisha. Kule Katavi kuna mchungaji mmoja anawaambia watu, sikiliza, mimi siwezi kukuinua kihuduma kama hujakubali nikupeleke shamba ukanilimie mashamba. Na anatamba kabisa kanisani. Tai kubwa kama kijokeli. Na watu kwa sababu maskini Mungu hawaelewi chochote, anashika jembe anaenda, utalima na kwambia mpaka mgongo utapinda. Maana binadamu waga alizishwi. Mnanielewa vizuri? Atakwambia naomba mnilimie eka 2, mtapiga 2, mtapiga 6, mtapiga 10. Cha kufanya, mwambie Roho Mtakatifu, nipe mtu sahihi, leta watu sahihi ambao watafanya vile vilivyo ndani yangu viweze kupaa. Mungu hakuwa mjinga kumuunganisha Yesu na Yusufu. Unanielewa vizuri? Lazima umjue Yusufu wako kwa jina la Yesu. Ngoja nikwambie, mtu mwingine alikuwa mjinga mjinga tu kama mimi. Linaitwa Elisha. Lile baba alikuwa ni lijinga kweli kweli. Liko linalima maboga na nyanya. Elia akapita pale akaona hili jamani liboga hili. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu akajua, akamwambia Elia, sikiliza, huyu mtu mnyanyue, mtoe hapo kwenye mashamba ya maboga na minazi, peleka kwenye huduma. Kitendo kile, huduma ya Elisha ikawa mara mbili ya Elia. Na mimi nasema kwa jina la Yesu, kuna watu ukishikamana nao, vipawa, huduma, uchumi utapanda juu maradufu kwa jina la Yesu. Na naelewa vizuri. Leo kuna wachungaji. Mmoja akaniuliza, mchungaji Samson, nataka nijiunge na PCCT yenu. Vipi? Nikamwambia, unataka nini? Ah, kwani ngoja nikuulize mchungaji, hivi kani huko kuna dhehebu yenu? Vipi hawasupport viwanja? Maba, nikasema ushindo kwa jina la Yesu. Sisi PCCT unagangamala mwenyewe. Si jamaa katoka balu. Nikasema toka kwa jina la Yesu. Mpiga dili mkubwa wewe. Kuna mtu mwingine anaweza kaona dili lake kwa anataka kukupiga. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Lazima ujue. Lakini pia jambo jingine ambalo linatakiwa ulijue ili uone kusudi la Mungu linatimizwa kwako, hakikisha unajua muda sahihi wa Mungu kulitimiza hilo kusudi. Maana Biblia imesema kwamba kila jambo na majira na kusudi chini ya nini? Mungu amesema atakuinua, ni sawa. Usijilazimishe kuinuliwa. Mungu amesema atakuwa mwimbaji mkubwa wa nyimbo za Injili, ni sawa. Ndio majira. Unakuta kidada inakwambia bisketi vyenyewe hivi hapa, anaanza kutengeneza barua. Hodi, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, nimetoka PCCT, naomba unichangie, Bwana anasema na mimi nitoe albamu na kupiga kofi la uso. Toka kafia huko. Bwana gani huyo asiyekuwa na majira na utaratibu? Wakati ukifika wa wewe kukuinua, atatokea mtu mmoja atalala ndoto, atasema sikiliza, ule wimbo uliowimba ule imekosa amani. Sikiliza Samsoni, nataka ukatoe albamu.
Unabaki unasema naona kama maono ndivyo. Ndio hivyo ilivyo sasa, imetoka hiyo. Nakwambia hichi kimenitokea mimi wakati naandika vitabu. Kitabu changu cha Jesus kutoka katika jaribu lionalo. Zefania Onesimo ndio alinitangulia kutoa kitabu. Baadaye anaangalia zile karatasi zangu za A4. Akasema, Samson, mbona hichi kitabu nimesoma tu nasikia twende twende nikupeleke Kariakoo utoe nakala. Nikasema Yesu asante, umemkamata Zefania, maana ningemwambia asingenielewa. Jua wakati na majira. Ni kweli Mungu amesema atakuinua, usifanye haraka. Haleluya, haleluya. Jambo la tatu, jambo la nne. Jambo la nne. Alafu sisemi la kwanza wala la pili la tatu, mimi ni mwalimu naenda mbele kama treni ya Kigoma. Jambo la nne, jua njia ambayo Mungu ataitumia kutimiliza. Maana kila kusudi lina njia zake. Sawa? Isaya alitabiri kwamba atazaliwa mtoto. Mariamu akawa hajui njia. Anamwambia malaika, litakuwaje jambo hili? Maana njia mbona mimi sioni mwenzangu? Maana mimi mnavyoniona hapa. Yaani ni mkali we malaika kwa wanaume wewe. Hey, sasa jamani, Bwana asifiwe. Ukijua njia ambayo Mungu ataitumia kulitimiza kusudi, unakuwa na nguvu. Sema amen. Ujua hutasumbuka. Jamani, Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Oho, bado dakika 10. Haya, twende tupige hatua. Unawezaje kulijua kusudi? Sasa kama ni pointi nzuri hiyo jamani. Unawezaje kulijua kusudi? Na moja ya vitu ambavyo vinawatesa watu ni kutokujua makusudi ya Mungu kwenye maisha yao. Nimekwambia kuna kipindi unaweza ukaugua, lakini ule ugonjwa ukawa ndani yake umebeba nini? Kusudi. Yohana sura ile ya 11 mstari wa 3. Yesu anasema ule ugonjwa wa Lazaro kule Bethania ule, mnajua nyinyi wanafunzi, ni kwa kusudi. Ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tungawa tunasoma maandiko mengi tu, lakini sasa kwa sababu kasaa kamoja ni kadogo. Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo viko vinatesa watoto wengi ni kutokujua makusudi ya Mungu. Lakini mimi natamani kwa jina la Yesu, hebu tamani kuyajua makusudi ya Mungu kwenye maisha yako ili usisumbuke. Kuna kipindi Mungu ataruhusu unakosa hela. Unakosa hela kabisa. Kumbe kupitia kukosa hela liko kusudi. Kaka mmoja nilisikia alisoma hapo chuo kikuu Mlimani City hapo. Akasoma na wenzake. Mitihani iliyokuja, rudi nyumbani umefeli. Akaanza, Mungu, Mungu mimi, Mungu gharama za wazazi. Ilikuwa miaka ya nyuma. Mungu, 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 akajua atatoboa kupitia nini? Kuajiriwa na serikali. Akarudi nyumbani. Akafunga na kuomba. Mungu akamwambia, wewe acha ushamba wewe. Mimi nimekuita. Mimi ndio nimekufelisha mimi. Nataka unitumikie. Amen. Jamani, kuingia kwenye utumishi, wale wale ambao wameajiriwa ndio washirika wake, wakamnunulia gari, wakamjengea gari, alafu na maisha ametoboa kuliko walioajiriwa. Mmenielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Kwa mfano mzee, mimi niko kule Katavi. Sio kama hapa niliwaambia, sitoki Katavi mpaka nitengeneze, nijenge kanisa la kisasa. Nilizungumza hapa. Tena sijui ni miaka miwili mitatu, si mnakumbuka hapa? Si mnakumbuka niliwahi kuambia, akasema askofu aliwahi kuniambiaga nihamie Sumbawanga. Mungu akaniambia, nimekuleta hapa kwa kusudi. Leo askofu ukimsema mchungaji Samson, lile eneo lote umeongea hela. Washirika kila wanakopita wasema yule ndiyo mtumishi wa Mungu. Yule ndiyo mtumishi wa. Kwa hilo tu. Ili baadaye wachungaji wenzangu wakahukumiwe vizuri. Mnanielewa vizuri? Unajua Mungu anataka kupeleka sehemu kwa ishara ili wengine waende motoni kwa ajili yako. Maana mtu anasema, Mungu, unajua mimi sikuweza kustahimili. Mungu anakuletea Samson Amon. Mbona yeye stahimili? Unajua mimi Mungu nilifanya umalaya kwa sababu nilikuwa na miaka mingi sijaolewa. Unaletewa kama Mariamu mwenzangu, mama yake na Yesu. Mnanielewa? Waebrania 12 anasema tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi.
Kwa unapoona unapita kwenye vitu vigumu, lazima kwanza ukae ujiulize, ndani ya hayo mambo makubwa kuna nini? Ukilijua hilo, nakwambia kweli huwezi kuleta vikao, mchungaji nimepigwa na mume. Maana kuna kipindi Mungu anaweza karuhusu mume wako kuzabe vibao mwenzangu, ili uombe vizuri. Nafundisha mambo makubwa askofu, naomba unisamehe. Sasa hutaki kuomba. Ukifunga friji nakwambia unakuta kuna miguu ya kuku, miguu ya bata, shingo la pweza. Ukianza kuomba unaanza tu Baba katika jina la, unalembua midomo kama umekula mlenda wa Tanga. Baba katika jina la Yesu. Na kwa Mungu asema, kumbe umedeka, umepitiliza we mtoto. Mikaeli, naam. Umemwona mama Debora? Ndio. Unaona anavyoomba? Unaomba Baba katika jina la Yesu na kuja mbele zako. Subiri. Unapika mboga zinaungua. Pof. Unasema Mungu niko hapa. Mungu naomba unisaidie. Nina mama ninateketeza. Mikaeli umeona eh? Umeona eh? Unaweza singepigwa kofi la kiuno, unadhani angeomba huyo? Asingeomba. Ushahidi wa maandiko, kitabu cha Waebrania sura ya 12 inasema, kwa sababu ninyi watoto wa halali ninawapiga. Sasa ni Mungu mpaka akupiga kofi au angushe mnazi? Anaweza akatumia tatu mama yoyo. Anakujibu bonge la jibu. Unaambiwa kwani wewe ni mwanaume, mwanaume suruali? Unaanza mimi kabisa mwanaume suruali. Habari ya mjini ndio hiyo. Ndio unaanza Mungu. Mungu. Hivi kweli nilioaga huyu mwanamke kweli? Mungu. Mungu akwambia Si umeinuliwa kule kazini wanakuinamia. Sasa unataka kule wanakoinamia, uje na nyumbani wakuinamia. Ukifika nyumbani wewe ni baba. Kumbe mimi ni baba. Sawa. Ndio unasema mama fulani nataka niende sokoni. Unanituma nini? Ubaba umerudi. Jamani, Bwana asifiwe. Maana kuna majitu nyinyi wa mama, kuna wamama wengine wapuuzi. Yaani kama mama kakiwa huko kanainuliwa, bosi, how are you? Bosi. Sasa kitoka huko na anataka na mume wake amfanyie how are you? Mungu anaona subiri. Anakuinulia jirani. Jirani anakuwa na mdomo kama filimbi za jeshi wa Lugalo. Kama cherehani za mafundi wa chini wa nani. Sasa kwa sababu hujui kama hawa ni wametengenezwa na Mungu, kale kakibulika hawa yeye ofisini kaondoke, unaanza kugombana na majirani. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini ukijua kusudi wala unajua huu ni muda wa nyumbani, unageuka mama, unavaa blouse, huvai suruali. Maana dunia ya leo mwanaume suruali, mwanamke suruali. Ndani ya nyumba nani mwanaume? Ha? Jamani, Bwana asifiwe. Yako mambo ambayo yanaweza kukufanya ulijue kusudi la Mungu. Jambo la kwanza linaloweza kukufanya ulijue kusudi la Mungu katika maisha yako, ili uione ile nguvu ya kusudi ikitenda kazi kwenye maisha yako. Jambo la kwanza linalokufanya ulijue kusudi la Mungu, la kwanza, sema la kwanza, uhusiano wako na Roho Mtakatifu. Biblia inasema kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10, 11. Anasema Mungu ametufunulia kwa Roho wake. Kwa ukitaka ufunuliwe ujue makusudi ya kuumbwa kwako, tengeneza, usiwe Mkristo wa dini. Unajua sasa hivi shetani amepandikiza roho ya dini. Yaani kuna watu walishaona dini, yani wasiokuwa kwenye dini yao mbinguni hawaendi. Ukiwa na mtazamo huo, wewe mwenyewe kwanza mbinguni huendi. Maana Mungu hana dini. Mungu ana utakatifu. Seti baba askofu. Kwa kuna watu wameona kuwa PCCT ndio tiketi. Sasa kama ni tiketi, mbona unafungwa magoli ya mkono na shetani? Jamani, Bwana asifiwe. Jambo la pili litakalo kufanya uweze kulijua kusudi la kuumbwa kwako. Yeremia ile 3 3 3 3 3 3, si mnaifahamu? Inasemagaje? Si ngonjera ile jamani. Ile 3 3 3 3 3 @yahoo.com. Inasema niite nami ni, alafu nitakuonyesha mambo makuu. Kwa hiyo ukienda tu pale ta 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 tatu zikawa 3 33.
Mungu anakwambia unafunga na kuomba. Mungu naomba unisaidie. Mungu naomba uniwezeshe. Umenileta Dar es Salaam, angalia nimesumbuka sana. Roho Mtakatifu naomba unisaidie. Maana kuna kipindi mimi niliwahi kutafuta kazi pale Mwenge, nikapigwa kelele ya mwizi. Mwizi huyo. Kasema kumeletwa. Kumbe Dar es Salaam haikuwa ya kwangu. Wewe unalazimisha kukaa Dar es Salaam na kwamba utasugua benchi mpaka utakoma. Kwa hiyo unajua kama Dar es Salaam sio ya kwako, nenda kwenye 3 3 3 3. Unaona tu kompyuta inakuletea Dar es Salaam sio pa kwako. Mungu ni wapi? Mtwara. Huyo. Unamwambia Mungu niende kwa baskeli, niende kwa mguu, niende kwa kitu gani? Anakuambia subiri nitakuletea nauli. Na nielewa watumishi wa Mungu. Sasa watoto wa Mungu wengi, baba askofu, hiyo 3 3 3 3 hawaitaki. Wanataka nimeona Mungu anakuinua. Nimeona Bwana anakuweka juu. Nimeona 2023 ni namba isiyogawanyika. Na wewe na kwamba utatabiriwa mpaka viatu vitaisha. Wewe unaenda mwenyewe kwenye 3 3 3, niite nani ni? Unaona tu Google inakuletea majibu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini lingine linalokufanya ujue makusudi ya Mungu, kutembea na watu wenye uhusiano sahihi na Mungu. Simekuonyesha habari za Elisha. Alikuwa analima mapera pamoja na viazi. Samson ataniuliza baadaye, mchungaji, nipe ushahidi wa maandiko. Ndio, si Biblia inasema kwamba alikuwa mkulima jamani. Sasa wakulima sio analimaga viazi. Jamaa analima viazi na maboga na minazi. Mungu akaangalia, akapitia kwa nani? Kwa Elia. Na wewe Mungu akikuunganisha na watu ambao wana uhusiano naye, watakwambia sikiliza, kazi unayoifanya sio ambayo Mungu anataka. Na nielewa vizuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Namalizia faida na nguvu iliyoko kwenye kusudi la Mungu. Ndio nimemaliza. Ziko faida ambazo zitafanya ulione kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Faida ya kwanza, kusudi la Mungu ukilijua kwenye maisha yako, lile kusudi limebeba nguvu, imebeba vitu vya kimungu. Hebu fanya namna, fanya mkono wako haraka haraka. Yaani kusudi la Mungu ukilijua, kwenye hilo kusudi pamebebwa kila kitu humo ndani. Umeelewa vizuri? Kwenye kusudi la Mungu, baba askofu, kuna hela. Yaani Mungu akikuita, kwa mfano Mungu anakuita, nimekuita ulijenge kanisa, nimekuita ufanye hiki, ninataka ujenge, ninataka. Yaani neno Mungu anasema ninataka, lile neno ninataka lenyewe linabeba uwezeshwaji. Sema amen. Kuna kipindi utafunga na kuomba Mungu nipe gari, nipe hela. Ile kusudi lenyewe itabeba vitu kwa ajili yako. Sema amen. Maana Isaya anasema kwa sababu umeondoka kuangaza, anasema utukufu wa mataifa ndipo utakujilia. Hauwezi kukujilia utukufu wa mataifa kwa kufunga na kuomba, hapana. Ni kwa sababu ya kusudi kwamba nimejitambua kwamba mimi ni nuru, na kwa sababu wewe ni nuru, lile tendo la wewe kuwa nuru linaleta hela kwa jina la Yesu. Kwa mfano Samson, kwenye kitabu cha Waamuzi, kusudi la Mungu ilikuwa aende akawe binti wa Kifilisti. Biblia inasema ili ajipatie kisa kwa Wafilisti. Sawa? Kitendo kile cha Samsoni kuweko kule katika nchi ya Wafilisti, jamani, niseme nisiseme? Wamemfungia mlango, wanasema ngoja ikifika mapambazuko tutamuua. Samsoni kusudi ni kama yasikiliza, wamefunga mlango. Sasa dawa yake sikiliza, wafanyie surprise. Jamaa alikamka saa 8 ya usiku. Hakuoni mahali popote Samsoni alifunga na kuomba, hapana. Ni lile kusudi, alienda kwenye mlango, akanyanyua mlango, akaweka kichwani, akapeleka mlimani. Na wewe kwa jina la Yesu, ukilijua kusudi la kuumbwa kwako na mpango wa Mungu, kuna vitu vingine vinajitengeneza vyenyewe. Mimi nimeshangaa kwenye ujenzi, baba askofu. Kanisa Yesu nakumbuka lilianguka. Nimejenga, tumemaliza kabisa. Tumejenga, tumepasua mbao, tumepanga wiki ijayo tutengeneze kenchi kama hivi. Alhamisi kanisa likaanguka. Jamani, Bwana asifiwe. Tukaingia kwenye maombi, Roho Mtakatifu akatuambia ingieni kwenye maombi ya siku 3, tukapiga. Tumepiga tu siku 3, tumemaliza Ijumaa. Mdogo wangu mimi ni injinia Sumbawanga. Ananiambia kaka, umeniambia kanisa limeanguka, nakuja. Nataka nilijenge. Ameshajenga, amemaliza. Hivi kesho. Hapa tunaomba Mungu anisaidie nipate hela ya mafuta kama ni kusudi. Mmenielewa?
Kesho kijana wangu aende akamchukue ili kesho Jumatatu waanze kutengeneza haya matenki. Nirudi Katavi na abudu kwenye kanisa jipya kwa jina la Yesu. Mnanielewa vizuri? Hela za tofali zilitoka wapi? Mtu mmoja akaniambia, mchungaji Samson, hapana hapana. Hebu niambie gharama ya tofali kama nataka tofali 4500. Mzee, faster. Kwa maneno akachukua, mimi natuma hela. Zikatumwa hela za tofali 4500, askofu sikula hata buku. Maana kuna kipindi anasema mchungaji sasa vipi? Ndio hivyo tena jamani. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kuna habari za mbao. Mwalimu wa shule ya msingi akawa anapasua mbao nyingi tu, hapo akaangusha miti mingi wakashindwa kuipasua. Kuwa na watu sahihi, nimekwambia ni moja ya mafanikio. Akamwambia mchungaji, kuna vimiti ambavyo tumevipasua havina kazi. Wape hao vijana hela kidogo kupasule mbao za kanisa. Si nikawapeleka polini wakapasua mbao za kanisa. Tunazo dege dege mbao. Mama mwingine hapa Dar es Salaam, mchungaji, nimelala, naambiwa nikutumie kama tuma, hujakosea namba. Sasa kanitumia 270,000. Mungu akaniambia sasa, wewe hizo 270,000 ni za kwako. Kula uone kama uvimbi mdomo. Nikaenda nikanunua misumari. Kanisa mzee linapigwa. Watu wawili kama macho. Tunajenga kanisa la karibia milioni 8. Unachezea kusudi la Mungu wewe. Jamani, Bwana asifiwe. Kwamba kusudi la Mungu lenyewe linatengeneza njia kwa jina la Yesu. Yaani kusudi la Mungu, kama utaenda kwenye ofisi, hata kama bosi angesimama akazuia, nasema anaweza kaumwa kiuno akashindwa kwenda ofisini, yule makamo wake akakupitisha. Hapa anakuona unapita na mafaili mbele yake. Bwana asifiwe mzee. Anabaki anakunja ngita kama Kaini. Na nielewa watumishi wa Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini jambo jingine linalobebwa na nguvu ya kusudi, kusudi la Mungu limebeba ulinzi. Ukisoma kitabu kile cha Luka sura ya 2 mstari utautafuta mwenyewe. Sawa? Biblia inasema Simeoni alipompokea Yesu akasema, amruhusu mtumishi wako aende kwa amani, kwa sababu macho yangu yamemuona Bwana. Ikiwa na maana kwamba Kasimeoni kalizeeka, wanakaona kazi kanatetemeka na mle hekaluni, hakafi. Kona inapita, Kasimeoni hakafi. Kipindupindu kinapita Yerusalemu, hakafi. Kwa sababu Yesu hajatokea. Lakini Yesu alipotokea, kwa sababu ni kusudi, akasema sasa mzee nipumzishe sasa Bwana. Nimechoka kutembea, ninapinda mwenzangu. Ikiwa na maana kwamba kusudi la Mungu litakulinda. Ukiwa umebeba kusudi la Mungu, nenda ukatube katikati ya wachawi, hawakuui ng'o. Hata kama ungedumkia baharini unaenda Zanzibar, kuna mapapa na ya manyangumi yatameza mtumbu, wewe hayakumezi kwa jina la Yesu. Na nielewa wapendwa, kitakachosababisha meli imezwe, wewe usimezwe, ni kwa sababu ya lile kusudi. Sema amina. Unajua kilichosababisha Shadraka, Meshaki na Abednego wasilambwe na ule moto? Nebukadneza mpuuzi sana yule jamaa. Kwanza alichochea moto mara 7. Sasa mara 7 si namba ya Mungu kweli, askofu hiyo jamani. Mungu akaona, hey, Nebukadneza, yaani umezarau binadamu na mimi tena umekuja mpaka huku, ngoja nikufanyie surprise sasa. Unawasha moto afu na mimi naye inaitwaje? Mimi sasa Mungu ni ulao, ngoja nikukomeshe. Wamewadumkiza kwenye moto po, afu Mungu akapiga mwayo, akameza ule moto. Nebukadneza anabaki anaona jamaa, haiwe iwe habari ya mjini ndio hiyo Nebukadneza. Mungu anataka kumuonyesha kwamba mimi ni mbabe kuliko. Jamani, Bwana asifiwe. Pale Katavi wamejaribu kunioga. Hey, afu akasiombagi, ninakula kama sungura. Tunaona sungura kama hili jamaa, mbona halifi? Sifi kwa sababu kuna kusudi. Mwenye kusudi wa hafagi kwa wachawi. Yaani gari linaweza likaanguka likavunjika vunjika na kuambia wewe unatoka kama roboti. Unanielewa vizuri? Lakini kama unatembea kiasara sara hujui kusudi, na kuambia mbu tu yenyewe mbu inakupeleka ahera. Jamani, Bwana asifiwe. Praise na njoo tuende tumwabudu Mungu bwana. Muda wangu umeisha. Nisipigwe kadi nyekundu mwenzangu. Unajua hapa niko nahubiri kwa bosi. Fanyeni haraka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame, tumwabudu Mungu. Tumwambie Baba, nahitaji Nipe neema kulijua kusudi lako. Nisiishi kiasara sana Dar es Salaam Tanzania. Mungu hajaruhusu uwepo hapa bahati mbaya. Liko kusudi la wewe kuwepo. Liko kusudi la wewe kuishi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.